Hivyo, lakini usiku wa leo wanarejea baada sasa ya kurejea Jumatano. Wadau wa mchezo wa soka mkoani Mbeya wamezishauri timu za soka mkoani humo kuachana na mtindo wa kununua wachezaji kwa gharama kubwa kutoka nje na badala yake waibue vipaji vya vijana ndani ya mkoa huo ambao ndio wenye uzalendo na wanaoweza kuliendeleza soka la Tanzania.
Mkurugenzi wa taasisi za St. Patrick Mission zilizopo jijini Dar es Salaam, Mbele Jailos Mwaselela, ambaye ni mdau wa soka, ametoa rai hii akiwa mgeni wa heshima wakati wa ukabidhi zawadi kwa washindi wa michuano ya ligi daraja la 4 kwa mwaka wa 2016-17 katika halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo mabingwa wa ligi hiyo timu ya Diadola wamejinyakulia kitita cha shilingi 500,000, wakifuatiwa na mshindi wa pili na timu yenye nidhamu ambayo ni Lomba FC ikipata zawadi ya shilingi 500,000.
Mnanunua watu kwa bei kubwa wakati mna vijana hapa kuanzia primary wanajua michezo. Kwa nini tusiwakusanye wale? Ndio mastreka wazuri, ndio magolikipa wazuri. Anakuja mgeni anawapa masharti. Ndio anaenda hata haumwi anasema mimi naumwa mgongo. Sio gharama. Na nyinyi mnanyenyekea, mnaacha watoto wenu kuwatengeneza vizuri, mnatengeneza watoto wenzenu. Jifunzeni kukipenda vitu vyenu. Mbeya itajengwa na wana Mbeya wenyewe.
Kwa nini tuwanunue wengine wakati sisi tunao uwezo wa kuwatengeneza hawa katika mkoa wetu wakalibeba Mbeya kiuzalendo? Kwa hiyo ni maneno ambayo tunatakiwa tuende nayo.
Katibu wa chama cha mpira wa miguu jiji la Mbeya, Mufa Luitiko Mwamundela, anasema chama chake kimekuwa kikisimamia nidhamu na hakikubaliani kabisa na masuala ya rushwa.
Ndugu zangu, mechi yoyote ambayo sisi tutaashiria ina vielelezo vya ina viashiria vya rushwa, tunaifuta. Yaani hatuikalii kikao, tunaifuta, inatengenezewa mazingira, inachezwa upya.
Ligi yangu haina rufaa. Tatizo dogo mlisema la uamuzi walituharibia kidogo tukati ya vijana na Isanga Rangers wanataka kutuharibia mchezo. Huo tu ndio tulipata hiyo. Lakini yote yameisha, tumemaliza salama.
Nikiripoti michezo kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.